Habari za wakati huu, mpendwa mfuatiliaji wa kipindi cha Swahili Talk Show. Leo tutakuwa na somo lingine zuri la kuhimizana, na mada kuu ni kuhusiana na sifa kuu za watu wanaofanikisha malengo yao. Lakini somo kabisa nitazungumzia zaidi katika mambo mawili ya kufanya unapopitia katika wakati mgumu maishani mwako. Ndiyo tunaishi na malengo yetu duniani, lakini sasa hayo malengo ili kuyafikisha tunajikuta tumepitia wakati mgumu, tunajikuta tumepitia wakati mgumu sana. Sasa nini ufanye unapopitia katika wakati mgumu ili kufanikisha malengo yako? Jambo kubwa kabisa na la kwanza ni kwamba endelea kuwa na tumaini ya kufanikisha ndoto yako siku moja. Ndio utapitia changamoto kubwa, changamoto nyingi, zingine ndogo ndogo, lakini usikate tamaa. Uwe na tumaini kwamba ipo siku utakuja kukamilisha ndoto yako. Hata kama utakutana na changamoto, utafisha, utapoteza vitu, lakini baki na tumaini moyoni mwako na akilini kwako. Ipo siku ndoto yangu itatimia. Na jambo lingine la kufanya ni kwamba unapopitia wakati mgumu, unatakiwa uwe na uwezo wa kukubaliana na watu ambao wanakatisha tamaa. Siku zote katika hii dunia wapo watu ambao watakukatisha tamaa kabla hujafikisha malengo yako. Watakukatisha tamaa ili usiweze kuendelea mbele. Wakiona unapitia changamoto, wapo watu watainuka, wanaweza wakawa ndugu zako, wanaweza wakawa ni wazazi wako, watakukatisha tamaa. Lakini ukiwa na malengo yako kwamba mimi lengo hili hapa lazima nilitimize, hata kama nikiinuka changamoto. Kwa hiyo baki na tumaini lako kwamba ipo siku utakuja kutimiza malengo yako, na pia uwe na uwezo wa kuweza kukabiliana na wakatisha tamaa, iwe kwa kuomba au kwa kujisimamia wewe mwenyewe. Lakini siku zote Mungu mbele, muombe Mungu akutie nguvu ili uweze kukabiliana na hiyo shida. Tuishie hapa kwa leo na Mungu awabariki. Uwe na wakati mwema.